Unapoiangalia meza ya Bwana, moja ya mambo yaliyofanyika ni upatanisho. Wakorintho wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nani? Na nafsi yake kwa Kristo, upatanisho. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Sema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake akiwa ndani ya nani? Asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu mwenyewe. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye aliyekuwa dhambi akamfanya kuwa dhambi. Sasa upatanisho, ngoja nikuonyeshe kitu kidogo uelewe tu kilichofanyika hapa ni hivi. Hii ni michakato, ni button, ni software za kiroho ambazo zinakuwa active pale tunaposhiriki meza ya Bwana. Tunapokumbuka kupitia meza ya Bwana, tunafanya tangazo la kukusanya vilivyoachana vikawa pamoja katika jina la Yesu. Sio tu kwenye hali tu ya maisha, vile vile andiko hili linahusika na ile Ezekiel, kukusanya mifupa na mishipa na viungo vilivyoachana vikawa jeshi kubwa katika jina la Bwana. Sasa mambo matatu yanaweza kufanya ukaelewa vizuri kilichomaanishwa kwenye andiko hilo. Anasema kutupatanisha. Tafsiri ya kwanza ni tukava, sema kufunika. Upatanisho unaongelea kufunika. Anasema damu ya Yesu ilifunika dhambi zetu. Mungu anakuwa kama aoni hata kama vipo, lakini sio kufunika. Upatanisho unaendelea mbele, ni zaidi ya kufunika, ni kufunika na kuondoa. Anasema akachukulia mbali, take away, kwamba sio tu kufunika uovu, sio tu kuifunika dhambi, na kuiondoa. Sema kuiondoa. Na sio hivyo tu, na kufanya repairing, to mend.